Nitaomba mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ya jana na mpaka leo, Bwana Dani Butale, usogee hapa mbele uzungumze kama mtu wa mwisho. Karibu Kamanda Mdude.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu watu wa Singida, Wanyaturu, Wanyiramba na wengine, nataka niwaambie kitu kimoja. Lissu amekuwa rafiki yangu kwa sababu ni mpigania haki. Leo hii brother, ungekuwa na wewe ni wale wapiga mapambio wa mama, nani kama mama, mama na upiga mwingi, nisingepoteza muda kuja hapa. Tusingepoteza muda kukusanyika hapa, kwa sababu kila mwanadamu anayezaliwa katika ulimwengu huu amezaliwa kwa makusudi. Ukisha kuwa mtu mzima haujui kusudi lako kwenye hii dunia, we una utofauti na ng'ombe. Yesu Kristo aliletwa duniani kutengeneza njia ya watu kumwabudu Mungu. Wakati huo watu wengi walikuwa wanaabudu miungu, na ndio maana utawala wa Rumi ulifanya hila za kumuua ili aondoke duniani. Leo Wakristo wako wangapi katika ulimwengu huu? Ulimwengu Ukristo ulioasisiwa na Yesu Kristo. Lissu alipona risasi kwa sababu makusudi ya Mungu hajatimia. Brother, una deni katika taifa hili.
Mimi ni Dr. SBT Japan. Ni rahisi na haraka zaidi kupata magari bora kutoka kwetu. Ingia sasa kwenye tovuti yetu ya www.sbtjapan.com.
Wewe ni balozi wa haki. Hujafa kwa sababu bado hatujapata katiba mpya na bora itakayojali maslahi ya wakulima, maslahi ya wafugaji, maslahi ya watu wote katika ulimwengu huu. Siku tukipata katiba mpya na tukapata tume huru ya uchaguzi, tukawa na uongozi unaowajibika kwa wananchi na sio uongozi unaoletwa na vyombo vya dola, kazi yako itakuwa imeisha baba. Kwa hiyo sisi wapigania haki tuko nyuma yako na tumekutanguliza wewe, na tutapambana jino kwa jino, mkono kwa mkono, na tutawajibu kadri watakavyokuja. Sisi sio wanyonge kiasi hicho. Kama kuna mtu anafikiria sisi wanyonge, amejidanganya. Sisi sio wanyonge namna hiyo. Tutakabiliana nao kwa kadri watakavyokuja. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante. Wakati Dani Butale anazungumza, naam. Wakati Dani Butale anazungumza, naomba mwakilishi wa Sauti ya Watanzania, hawa ni wadau muhimu sana, asogee hapa ili azungumze kama mtu wa mwisho. Karibu Dani kwa dakika moja.
Asante. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Dani Butale, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Manyoni. Mheshimiwa mwenyekiti, kipekee nimesimama hapa kwa ajili ya kushukuru ndugu zangu mliojitokeza jana kwa wingi. Lakini hiyo haitoshi Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ya jana. Kipekee zaidi nishukuru watu timu niliyokuwa nayo. Nimshukuru kakangu Noeli Ema kama makamu mwenyekiti mwenzangu tuliofanya naye shughuli. Nimshukuru katibu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Ihala, alikuwa katibu wa kamati yangu, lakini mhasibu nilikuwa naye ni mwenyekiti wa BAWACHA wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Zaituni. Kipekee zaidi pia nimshukuru katibu msaidizi Mheshimiwa Shwaibu, mwenyekiti wa wilaya wa Singida mjini.
Zaidi niokoe muda, Mheshimiwa Lissu, nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwaambie Watanzania ni kwa nini Mheshimiwa Lissu unapokuwa unatuzuia tusio machawa, acha nitumie hili jukwaa kuwa chawa namba 2 au namba 1. Mheshimiwa Lissu, wewe ni mpango wa Mungu, ikubalike hivyo. Kusudi ulilolibeba hakuna atakayeliondoa kwenye hii dunia. Mungu ndo atakapoamua ukimaliza kazi yako na atakuondoa, si mwanadamu yoyote. Niseme kwa ujasiri kwamba Mungu ana kusudi na wewe ili uweze kutimiliza kazi yako ya kuleta ukombozi na kuinua hili taifa. Peke yake mwanadamu yoyote hawezi akatuangusha na hawezi kukuangusha wewe, na wana Chadema tuko pamoja na wewe. Nimalizia kwa pekee. Ni kwa nini tunasema Lissu ni kusudi la Mungu? Kaeni mfikirie vizuri, mimi sijaja kuhutubia. Asante. Asanteni sana. Nilikuwa na mengi ya